Asilimia 60 ya taka zinazozalishwa Dar es Salaam zinatokana na bidhaa za vyakula kwenye masoko ambavyo huzagaa mitaani ama kutupwa dampo na kuongeza kiwango cha hewa ukaa na kusababisha mabadiliko ya tabia nchi kutokana na ongezeko la joto. C40 Cities, taasisi inayoratibu mienendo ya majiji makubwa duniani na namna yanavyokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, inakuja na mradi wa kupunguza uwezekano wa taka oza zinazozalishwa sokoni. Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji yanayoguswa na mpango huu, ambapo C40 Cities kwa kushirikiana na jiji wataweka miundombinu ya vyumba baridi kwa majaribio katika soko la Kisutu vitakavyotumia nishati ya jua ili kuwasaidia wafanyabiashara kutunza bidhaa zao za vyakula ambazo huharibika kirahisi kutokana na joto kali.
Tulichokifanya, tumetembelea kwenye haya masoko na kuangalia na miundombinu, na masoko mengine yamejengwa siku za karibuni. Kwa hiyo tulichoona ni kwamba haya masoko mengine yana uwezo wa kuwa na sehemu ya chumba baridi kwa ajili ya kuhifadhia mazao, alafu tunategemea labda tutatumia na mapaa ya yale majengo kuweka zile sola ambazo ndizo zitakazoendesha vile vyumba baridi.
Lakini lengo ni kuweza kushowcase, kuweza kuonyesha kwa manispaa zingine na majiji mengine jinsi gani inaweza kujifunza kuweka hizo cold rooms ambazo ziko powered na solar na kuona ni jinsi gani sasa hii initiative haishii hapa tu, lakini inaweza kuendelea sio kwa jiji la Dar es Salaam, lakini na kwa miji mingine.
Alafu sasa tuna reduce, the more people keep their meats and their vegetables kwa hizo fridges, the more wana reduce the organic waste, because remember the organic waste iko 60%.
Kwa msaada wa Uingereza, jumla ya dola milioni 27 zimetengwa kuchangia miradi mbalimbali ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika majiji 13 barani Afrika, Dar es Salaam ikiwemo, huku mradi wa majaribio ukiwa ni miundombinu ya vyumba baridi katika soko la Kisutu.
Lakini baadaye ni kuona ni jinsi gani tunaweza tukashirikisha wadau na kutafuta fedha zaidi ili kuweza kusaidia hii mikakati ikafanyika katika masoko mengi ndani ya jiji la Dar es Salaam, na hivyo kuinfluence au kuweza kufikirisha sasa mikoa mingine na majiji mengine ndani ya nchi yetu yaweze kuiga mfumo huu ili tuweze sasa kuwa na masoko ya kijani, masoko ambayo hayaruhusu taka ziende dampo, lakini masoko ambayo pia yanatumia nishati safi katika shughuli zake zote za kumeneji soko.
Jitihada hizi zinatajwa si tu kupunguza uwezekano wa taka oza kutupwa dampo, lakini pia kupunguza taka zinazozagaa na kuingia katika mito wakati wa mvua na kusababisha mito kuziba na kupoteza uelekeo, na matokeo yake ni mafuriko.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.